Leo tarehe 20 mwezi April, miaka 11 tarehe na mwezi kama huu, mwanadada mwimbaji toka Marekani Lady Gaga aliachia wimbo uitwao ALEJANDRO uliokuwa unapatikana kwenye EP yake ya tatu, The Fame Monster EP. ALEJANDRO uliandikwa na Lady Gaga mwenyewe kwa msaada wa Red One Kayati, na ndio waliohusika pia kwenye utengenezaji wa kazi kwa pamoja, yani production. Wimbo huu ulikuwa na mafanikio makubwa sana kwa Lady Gaga mwaka 2010 tangu kutoka kwake, was a real major hit, na hata kupokelewa vizuri na mashabiki na kuwa na airplay ya kutosha kwenye radio and TV kwa Marekani na sehemu zingine duniani. Ikapelekea wimbo huu kushika nafasi ya 5 on Billboard Hot 100 kwa wakati huo. Hii ikawa ni kazi ya 5 kwa msanii huyu kuingia kwenye top 10 ya chart ya Billboard Hot 100 kwa wakati ule. Kwa ubora wa wimbo huu, Recording Industry for American Association RIAA waliocertify mara 3 platinums. Video hii ilikuwa na mambo ya ajabu sana humo ndani. Kuna baadhi ya maeneo ambayo Lady Gaga aliweza kuwa pia akiwa mtupu kabisa, yeye pamoja na dancers wake, na kibaya zaidi kuna mahali alionekana kavalia mavazi maalum yanayovaliwa na viongozi wa juu toka kwenye dhehebu la Kikristo wa Katoliki, na kibaya zaidi kwenye sini hiyo anaonekana akiimeza rosari, kitendo ambacho kiliweza kukosolewa sana na waumini wa dini ya Kikristo hasa wa Katoliki. And baadaye director Steven Crane aliyedirect hii single ya ALEJANDRO kutokea kwa Lady Gaga alizungumza kupitia MTV kuwa hakuwa na maana mbaya kwa imani wa Katoliki, bali alitaka kuonesha utofauti kati ya nguvu ya kimungu na nguvu ya kishetani pia. Video hii tangu itoke mwaka 2010 na views milioni 445, na ilitoka mwaka wa 2010 tarehe 20 mwezi April, siku kama ya leo na mwezi kama huu pia. Hii hapa ni SNS, Mini Jan Man, Jacob Medekzedek.